Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika saumu ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mpenzi Muislamu, ili kuhakikisha unaipa thamani saumu yako, basi hakikisha unaudhibiti ulimi wako. Si vizuri wakati wa saumu ukaongea maneno mabaya ama ukatukana. Ni sunna kwa Muislamu kudumisha maneno mazuri. Tukafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, endapo umefunga na mtu akakutukana, basi mwambie ana swaimun, ana swaimun, mwambie mimi nimefunga, mimi nimefunga. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha katika Qur'ani, waqulu qawlan sadida. Tumwogope Allah lakini tuseme maneno mazuri. Hivyo kusema maneno mazuri katika ibada kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza akasema, alkalimatu tayyiba, alkalimatu tayyibatu sadaqa, neno zuri kumwambia ndugu yako Muislamu, hiyo ni sadaka kubwa sana. Endapo hauna cha kumpa Muislamu mwenzako, hauna pesa, hauna tende, hauna futari, basi mwambie maneno mazuri. Watu wa Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu katika Qur'ani, wakitukanwa, wakiambiwa maneno mabaya, wao wanasema maneno mazuri. Allah anasema wa idha khatabahumul jahilun, wanapotukanwa, wanaposimangwa na watu wajinga, wajinga kwa maana watu wabaya, waovu, makafiri, wao hawajibu matusi. Qalu salama, wao wanaongea maneno ambayo nafsi zao husalimika kutokana na madhambi. Tuweke utamaduni wa kusema maneno mazuri katika saumu hata kama hatujafunga. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.